Wametishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya usambazaji umeme ya KETRACO kwa madai ya kutotimiza ahadi ya fidia kwa njia ya kupitisha umeme kwa ardhi na mali yao katika sehemu ya Kakuyuni Weru. Wakazi hao wamedai kuwa wamechoka kusubiria fidia tangu mwaka wa 2019 KETRACO ilipotoa ahadi hiyo. Wengine sasa wamechukua hatua ya kujenga na kuendelea kutumia ardhi hizo, wakidai kuwa KETRACO ikiendelea kuchelewa kushughulikia matakwa yao, thamani ya ardhi hiyo itapanda na hivyo hawatakubali fidia waliokabiliana nayo mwaka wa 2019.
Tatizo nyumba yangu ni kama inapiga bye bye, inaenda kuanguka. Sasa tunatisho sana, tunataka msaada, watulipe ama watupatie ruhusa tuendelee na kujenga, na wengine tayari wameanza kujenga saa hii, kwa sababu tumeangalia agreement zao ni za uongo.
Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najaribu kujenga nyumba yangu, nikaambiwa hiyo nyumba nisiendeleze, na hiyo nyumba sasa nikaisimamisha. Jamii yangu pia nayo inateseka, siwezi kuendeleza. Lakini mimi kufikia sasa naambia watu wa KETRACO watulipe pesa zetu, la sivyo sisi tuendelee kujenga, na watakapokuja wasitulipe zile pesa ambazo waliziandika, kwa sababu sisi kuna mambo mapya ambayo sasa tutayatengeneza, kwa sababu wamekaa muda mrefu na sisi hatukubaliani na hayo kabisa. Sisi tumeteseka, ardhi ni zetu, nyumba ni zetu, mashamba ni yetu, lakini tukaambiwa kwamba tusiyatumie.
Kwa nini hii KETRACO isituambie wazi tukaeleweka ni kwa nini? Kama watakuja wakuje tutengeneze mambo yetu, hawatakuja waende zao, kwa sababu hao ndio ambao walikuja huku wakaomba nafasi, tukawapatia nafasi, na ni kwa nini wanatudanganya?
Nimejihami na kila kitu, ripoti zao zote ninazo hapa. Kwa hivyo sioni lolote la kunipinga mimi siende kotini. Na siku 14 peke yake. Ikiisha hiyo tunaenda kotini. Ile miaka 6 ambayo tupotezea watulipe. Zile nyumba mpya ambazo mnaona zinajengwa nazo wataanza kuhiso mwanzo haswa kuzilipa. Ndio wamalize hizo nyingine.
Hiyo sasa tunapunga unyunyu kidogo. Kumbuka tukirejea, mtazamaji, tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi na hali kadhalika kitengo chetu cha kila siku ya Jumatatu ambapo tunajikita katika masuala ya afya tukipiga darubini sekta ya afya, na hii leo tukiangazia vita dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Usiende mbali.